Sakata la CAG na spika wa bunge laendelea kuwa la moto, Waislamu nchini waingilia kati, wataka ushahidi. Mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media, habari za muda na wakati huu. Nikukumbushe kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia kiurahisi kabisa kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii. Kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa tayari umekwisha jiunga na familia yetu. Mezani kwangu nina swala kuhusu sakata linaloendelea nchini la mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG na spika wa bunge au na bunge la Tanzania. Ambapo kama tunakumbuka vizuri, sakata au mgogoro huu ulianzia pale ambapo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuongea kwenye moja ya mahojiano yake na kusema kwamba bunge ni dhaifu. Kufuatia kauli hiyo ya CAG kuwa bunge ni dhaifu, spika wa bunge ndugu Job Ndugai alimwagiza na kumtaka CAG kufika katika kamati ya maadili ya bunge kuhojiwa na kutolea maelezo au ufafanuzi neno lile kuwa bunge ni dhaifu. Ambapo kazi ya kamati ya maadili ya bunge ni kwenda kuchuja ili kupata tafsiri au kujua mtendaji huyo wa serikali au taasisi ya serikali yuko sahihi au amefanya kosa. Baada ya CAG kufika katika kamati ya maadili ya bunge na kuhojiwa, kamati hiyo ilifika bungeni na kutoa hatima ya mahojiano yale kuwa CAG amesema kusema bunge ni dhaifu sio kosa kikatiba wala kisheria, bali ni neno la kawaida linaloweza kutumika sehemu yoyote ile kuelezea kama kitu fulani hakijakamilika au hakijakaa sawa kama kinavyostahili. Kufuatia majibu hayo, spika wa bunge na bunge waliazimia kutofanya kazi tena na CAG, ambapo ikumbukwe CAG ndiye mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, hivyo kutokufanya naye kazi ni vigumu, labda ajiuzulu au la. Baada ya bunge kuazimia kutokufanya kazi na CAG, CAG aliongea na waandishi wa habari akasema yeye analojua neno alilosema ni sahihi na ni neno la kawaida kama vile kumwambia mtu hapa hujafanya vizuri au hapa una udhaifu. Hivyo CAG alitaka kamati ya maadili ya bunge, spika wa bunge pamoja na bunge kwa pamoja kutoa video za mahojiano kati yake na kamati ile ya maadili ili wananchi na Watanzania wote waweze kuona na kubaini ukweli uko wapi. Tangu CAG aliomba hili mpaka sasa bado halijawekwa wazi, bali spika wa bunge alimtaka CAG labda akaonane na rais. Kufuatia hayo yote sasa tumeona watu na taasisi mbalimbali wakiongelea sakata hilo la CAG na spika wa bunge. Na hivi sasa Waislamu nchini Tanzania nao wamejitokeza na kuliingilia swala hilo kati, huku akimtaka spika wa bunge kutoa video za mahojiano yale kati ya CAG na kamati ya maadili ili ukweli ujulikane. Kupitia taasisi na jumuiya za Kiislamu Tanzania imemwomba spika wa bunge ndugu Job Ndugai nakala mahojiano ya kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge. Akizungumza na waandishi wa habari, Sheikh Issa Ponda ambaye ni katibu wa taasisi na jumuiya za Kiislamu Tanzania amesema taasisi hiyo imeomba nakala hiyo ili kubaini ukweli juu ya uamuzi wa Spika Ndugai wa kutaka bunge kutofanya kazi na Profesa Musa Assad, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sheikh Ponda amesema kuwa upo mkanganyiko kati ya uamuzi wa bunge uliosomwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasaka na majibu ya Profesa Assad kwa vyombo vya habari. Kwa kuwa swala hili ni zito na linapasua jamii na hata kuwagawa wananchi na wabunge wao, ni muhimu likawa wazi zaidi ili wananchi walifahamu katika uhalisia. Kwa sababu hiyo, sisi kama viongozi wenye fursa na ukaribu mkubwa na jamii, tunaomba tupatiwe nakala halisi Hansard ya mazungumzo kati ya kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge lako na CAG ili tuelewe kwa usahihi mwenendo wa shauri na kusaidia kulifikisha kwa umma kama ilivyokuwa, amesema Sheikh Ponda. Amesema kuwa kwa kusema bunge dhaifu haiwezi kuwa sababu ya kuamua kutofanya kazi na CAG. Upo ukweli uliojificha hapa, ndiyo maana tunaomba rekodi za maandishi na video za mahojiano ya Profesa Assad na kamati ya maadili. Tumsikilize hapa kidogo.
Kwamba mwenendo kama huu kwa taasisi kubwa kama bunge ni mwenendo ambao kwa kweli unatufedhehesha na mwenendo ambao unatia aibu, jambo ambalo halijadiliki likapata sura. Maana unapofika mtu ukasema kwamba siwezi kufanya kazi siku na Profesa Assad, lakini nitafanya kazi labda na ofisi yake, tafsiri hata haieleweki, maana yake jamii haielewi. Lakini hata ukienda kwenye uchambuzi wa kisheria ukipitia kwenye mitandao mbalimbali, yani yale maneno kuyaunganisha maana yake inashindikana. Kwa hiyo sisi tunatoa nasaha, lakini sisi tumekwenda mbali zaidi. Bahati nzuri leo mmepata bahati ya kuja kuongea na mimi, lakini sisi tumepeleka barua kwa spika wa bunge. Tumepeleka barua spika wa bunge, tumemuomba aweke wazi, atupatie nakala halisi Ya mazungumzo yaliyofanyika baina ya mhasibu mkuu wa serikali, mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali na ile kamati ya bunge ya maadili. Tumeomba Hansard tupate nakala ya mazungumzo ya moja kwa moja, video na pia maandishi, kwa sababu tunaamini kwamba pengine jamii inafika mahala inatatizwa kwa sababu hawajui ile uhalisia wa kile kilichozungumzwa kule. Manake ile ripoti iliyosomwa pale na yule mwenyekiti wa kamati ile pale bungeni, amesoma ripoti ya kamati yake, lakini pia akawa yeye ndo anazungumza maneno aliyozungumza yule CAG kule katika ile kamati. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuzungumziwa yule CAG. Tunataka tupate ile Hansard ili yale mazungumzo tuyafikishe kwa wananchi na waweze kuona uhalisia nini kilichozungumzwa, ili waweze kukaa vizuri katika kuamua kwamba wanasimama upande gani. Hii barua tumeiwasilisha leo kwa spika wa bunge kumuomba ile Hansard, tukiamini kwamba itakuwa ni hatua muhimu sana katika kujenga ule mujtama au ule umoja wa wananchi, kwa sababu sasa hivi taifa linapasuka katika dhana kama hii. Wengi of course wanazungumza katika namna ambayo ni nzuri ya kuonyesha kwamba hawaoni tatizo lile kwa huyu mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini pia hatuwezi kudharau au kupuuza kwamba wako wengine pia wanaona kwamba CAG kwamba hayuko sawa sawa, hakufanya sawa sawa. Kwa hivyo huu ni mpasuko ambao unatokea kwa jamii, na njia moja wapo ya kuondoa mpasuko ni kuleta yale mazungumzo ya wafikie wananchi waweze kuona nini kilichozungumzwa katika ile kamati ya bunge ya maadili, ili wananchi wafike mahala wachukue uamuzi uliokuwa sahihi. Sisi hatujawasiliana na Profesa Asad kwa sababu hatujaamua kuwa upande fulani, lakini sisi tutafikia uamuzi baada ya kuwa tumepata yale mazungumzo, kwa sababu ule mwenendo wa shauri ndio kitu muhimu zaidi. Ule mwenendo wa shauri ndio unaweza kufika mahala ukaonyesha kwamba hili jambo likoje katika ule uhalisia. Kwa hivyo hatujawasiliana na Profesa Asad, lakini tumeomba yale mazungumzo ambayo bila shaka ndio mazungumzo ya Asad yatakuwepo ndani, ule mwenendo wa shauri lenyewe. Hii ndio jambo kubwa ambalo tumeona kwamba lifanyike kwa sasa. Sisi ni viongozi wa jamii na tunalazimika kulinda maslahi ya umma wetu. Jambo hili linapasua umma, yani umma unapasuka vile vile. Lakini sio kwamba unapasua umma, lakini pia jambo hili linawagawa wananchi na wabunge wao. Wako wabunge sasa hivi wananchi wanaotazama kama wale wabunge wao ni wasaliti kwa lile tukio la kupitisha azimio lile la kutofanya kazi na mkaguzi mkuu wa serikali. Na bila shaka ni jambo zito kwa sababu linaweza kuwagharimu wale wabunge hasa katika kipindi kinachokuja cha uchaguzi. Ikifika mahala wananchi wanafika mahali wanaotazama kwamba wamewatumeni kufanya kazi zao alafu mmekwenda kule kuwasaliti, hilo ni jambo ambalo ni zito zaidi. Kwa hivyo tunafikiri kwamba endapo tutakuwa tumepata yale mazungumzo, tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuwafanya wananchi kwanza walielewe ile jambo katika uhalisia, lakini pia kujaribu vile vile kuwanasihi wale watu ambao ni muhimu kama wabunge na mamlaka zingine ambazo zinazohusika. Barua tumewasilisha leo katika ofisi ya bunge ya Dar es Salaam, na kiutaratibu wanasema kwamba itafika Dodoma kwa haraka zaidi, na si matarajio yetu ni kwamba spika atatupatia zile nakala za ule mwenendo wa shauri lile ambalo lilizungumzwa kule kwenye kamati ya maadili ya bunge. Hayo ni matumaini yetu makubwa. Kwa kweli sisi jambo hili linatushangaza sana, kwa sababu tunahisi kama labda kuna ukweli ambao hauelezwi, kwa sababu jambo lenyewe jinsi lilivyokaa hakuna mgogoro kwa kweli. Maanake tunaelezwa kwamba yale maneno ambayo mdhibiti mkuu wa serikali CAG aliyotumia kwamba bunge ni dhaifu, kwamba maneno haya ndiyo yamepelekea bunge lione kwamba mtu huyu ni kwamba hafai kufanya kazi na mamlaka kubwa kama ile ya bunge. Sasa ukiangalia hii sababu kwenye jamii ni jambo ambalo linatushangaza sana, kwa sababu lugha iliyotumika ni lugha ambayo ni ya kawaida sana. Yaani mtu kufika mahala ukaeleza kwamba kitu hiki kina mapungufu au kitu hiki ni dhaifu, hilo ni jambo la kawaida, lakini linathibiti.
Mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media, hayo ndio yaliyojiri kutoka huko kwa katibu wa taasisi za Kiislamu Tanzania. Wewe una lipi la kuchangia? Niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Mletaji wa habari hii ni mimi Princess Kiuli 17 kutoka hapa Limo Media. Asante.